Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwenda, ndugu yangu sababu ambazo za kutubu,
Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi. Tukizungumzia kuhusiana
kuhusiana na nyayo za leo hii Mwenyezi Mungu ambayo inayorekebisha inayojibu
pia hatuisahau na kujua tiba baada ya kwenda uamini ya kwamba hakuna mwanadamu yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Mtume alayhi salatu wassalam anasema ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ama baadu, ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu Afrika, karibuni tena katika kipindi chetu cha mawaidha ya Kiislamu. Tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya sababu, juu ya swala namba 4 kuhusiana na matunda ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia kuhusiana na, tutaendelea pale tuliposimamia, lakini kwa kukumbusha tu kwamba tulisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kutubia, lakini swala la tauba kwa yule mtu ambaye mwenye kuafikishwa na Mwenyezi Mungu akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa anakuwa amefuata nyayo za manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza kisa cha Nabiiullah Adam kwa ufupi, ni namna gani alivyomwasi Mwenyezi Mungu kwa kusogelea ule mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkataza asisogelee. Na pia tukazungumza kuhusiana na masala yanayohusiana na huo mti kwa wale ambao wanaozitumia akili zao katika sehemu ambazo hazistahiki, hasa wanaposema kwamba pengine haukuwa unakusudiwa mti, ulikuwa pengine unakusudiwa kitu kingine. Lakini zote ni fikra ambazo ni potofu, kwani aya iko wazi na imejieleza yenyewe kwamba ni mti na wala sio kitu kingine. Na pia tukazungumza kwamba ni namna gani shetani alivyokuwa ni adui kwetu sisi, kwa sababu kamshawishi baba yetu Adam alayhi salam. Baada ya kumshawishi matokeo yake ikawa ni kufukuzwa. Alafu baadaye tukaona ni namna gani Adam alayhi salam alivyojifundisha maneno ya kutubia, alivyochukua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutubia pindi aliposema fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Adam akachukua maneno, akajifundisha maneno, akasema maneno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutubia, fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akaikubali tauba yake. Tukazungumza kwamba katika aya ambayo inayozungumza yale maneno aliyosema Adam ndani ya surati Al-A'raf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqala, wakasema yeye Adam alayhi salam na mama yetu Hawa, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, pale aliposema faqala, wakasema rabbana, ewe Mola wetu, innana, hakika sisi, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu, fa in lam taghfir lana, kama haukutusamehe, watarhamna, na ukaturehemu sisi, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Mpenzi msikilizaji, katika aya hii tulizungumza pia kwamba mwanadamu kutokutubia kwa Mwenyezi Mungu, kwanza kaidhulumu nafsi yake, halafu pia kwa kuidhulumu nafsi yake kaiweka nafsi yake kuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Na hakuna asiyejua kwamba mtu mwenye hasara mafikio yake ni wapi. Bila shaka kwamba mwenye hasara mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na atuepushe na moto. Ndugu yangu katika imani, tukakukumbusha pia kwamba Nabiullahi Daud pia naye alifanya dhambi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipotubia Daud, Mwenyezi Mungu akaipokea tauba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, faghafarna lahu dhalika, tukamsamehe kwa ile dhambi aliyoifanya Nabiullahi Daud. Wa inna lahu indana, na hakika ana Daudi kwetu sisi zulfa, yani ziyadatu khair, ziada ya khairi, ziada ya baraka, ziada ya mafanikio, wa husna maab, na ana mafikio mazuri. Na hii sio kwa Daudi peke yake, bali ni kwa yoyote ambaye atakayekiri madhambi yake akamwelekea Mwenyezi Mungu, akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafanya mafikio yake kuwa ni mazuri. Ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba tauba sio hasa kwa ummati huu, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio hasa kwangu mimi na wewe, bali mpaka manabii walikuwa wanapotubia madhambi yao, basi wanamlilia Mwenyezi Mungu, wanamuelekea Mwenyezi Mungu, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi na anawatunuku, anawapa zawadi kubwa ya kuwaingiza peponi. Ewe ndugu yangu mtazamaji wetu, tukizungumzia kuhusiana na kufuata nyayo za manabii, pia hatumsahau Nabiullahi Yunus kwa yale ambayo yaliyomtokea, yanajulikana, yanafahamika ndugu zangu katika imani. Nabiullahi Yunus alitumwa kwa watu ambao wenye vichwa vigumu, wakina Namrudha na wakina wengine. Alitumwa Nabiullahi Adam katika watu ambao subhanallah, Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wa kutokufahamu. Nabiullahi Yunus akawalingania watu, lakini watu wakakataa. Akajitahidi kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale watu wakakataa ule ujumbe. Mwisho Yunus akaona ni bora akimbie, kwa sababu pia walikuwa wanamtisha kwamba watamuua ama watamfanyia vitu vingine. Umeona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabii Yunus kwa watu ambao hawaelewi, lakini matokeo yake Yunus akaamua akimbie ile dawa, akapanda katika safina, katika jahazi, akaenda zake. Baada ya kwenda, Mwenyezi Mungu akampa mtihani Yunus, mtihani ambao aliompa katika ile jahazi alilopanda kulikuwa kuna watu wengine. Basi bahari ikaanza misukosuko yake, wakapata mtihani wa msukosuko wa bahari, mawimbi makali huku na huku. Kisa chake ni kirefu, kisoma angalia katika surati Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumzia sana Nabiullah Yunus na kisa chake kizima amekielezea. Wakaanza kupiga kura kwamba kwa vyovyote kuna mtu, yani walikuwa na kama iktibasi vile kwamba hakuna hali kama hii inapotokea isipokuwa ndani yake kuna mja, kuna mtumwa amemwasi bwana wake. Kwa hiyo wakaanza kupiga kura ili waweze kumpata yule mtu, wamtose katika maji ili waweze kuwa na salama katika jahazi lao. Mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus alayhi salam, baada ya kupiga kura ya kwanza, mzunguko wa kwanza ukamwangukia yeye. Baada ya kumwangukia yeye, wakasema labda tujaribu tena. Wakafanya kura mzunguko wa pili, ile kura ikamwangukia yeye tena. Mzunguko wa tatu akaangukiwa na yeye Yunus. Wakamwambia, bwana, hamna jinsi, inabidi tukutose ndani ya maji, kwamba hali hii tuliyokuwa nayo, yani hakuna mtu ambaye mwenye kutokewa na hali hii isipokuwa ni kwa mtu ambaye ni mtumwa kamkimbia bwana wake bila ruhusa ya bwana wake. Kwa hiyo kwa vyovyote bwana, wewe ndio utakayekuwa ulikuwa ni mtumwa, umemkimbia bwana wako. Na kweli kwamba Nabii Yunus ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kakimbia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu akampa, amempatia awafikishie ndugu zake, awafikishie watu wake. Lakini alivyoona anafanya juhudi kubwa, watu hawaelewi, watu hawamfuati, watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu, akaamua aachane nao, aondoke zake huko. Lakini matokeo yake Mwenyezi Mungu akampa mtihani mwingine katika lile jahazi alilopanda. Matokeo yake bwana, wale mabwana wakamtupa katika maji. Walivyomtosa katika maji, Nabiullah Yunus alayhi salam alijua kile alichokifanya sio kizuri. Wakati anahangaika ndani ya maji, hawezi kuogelea, hawezi kufanya chochote, alikumbuka kwamba alichokifanya ni makosa, amemkosea Mungu wake pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Nabiullah Yunus alimwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kusema, hapana Allah mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, ewe Mwenyezi Mungu, utakasifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu na mimi niko katika madhalim, na kuomba unisamehe. Hata kama nikifa basi nife hali ya kuwa niko katika msamaha wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia samaki mkubwa, papa mkubwa, akammeza Nabiullah Yunus, akaenda akamtema nchi kavu. Ewe ndugu yangu katika imani, Yunus alitoka katika tumbo la samaki akiwa ni mdhaifu, ngozi yake ikawa tena haiwezi kuhimili joto. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti ukamfunika, akamtuma kunako watu, wale watu akaenda akafanya dawa, watu akamwamini. Baada ya kumwamini yakawa mambo yanakwenda vizuri kama yalivyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, kumbuka kwamba tauba ya kutubia madhambi yako sio kwamba ni wewe tu ambaye uliyemwasi Mwenyezi Mungu basi wamtubia, na manabii walimwasi Mwenyezi Mungu kama tulivyoona kwa Nabiullah Yunus, tumeona kwa Nabiullah Daud, tumeona kwa Nabiullah nani, tumeona kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Adam alayhi salam, ni namna gani alivyomwasi Mwenyezi Mungu akala tunda, Mwenyezi Mungu akamfukuza peponi. Halafu baadaye yeye na mke wake Hawa wakamlilia Mwenyezi Mungu kwa kusema, Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minadh-dhalimin. Ukiangalia aya zote zinazozungumzia masala ya tauba zinaashiria kwamba mtu kutokutubia madhambi yake akakubali yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha akakataa kuyafuata, basi ni miongoni mwa kudhulumu nafsi. Yunus alisema kwamba Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Kule Nabiullahi Adam alayhi salam alisema wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minadh-dhalimin. Kwa hakika ndugu zangu, la yuflihu adh-dhalimin, hakuna watu wenye kufaulu wakiwa katika kundi la madhalim. Tujivue dhulma ambazo tumeziweka juu ya nafsi zetu ili tuweze kufaulu pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa matunda ya kutubia, baada ya kuwa tumefahamu kwamba mtu kutubia ni kufuata nyayo za maswahaba, nyayo za mtume, nyayo za manabii wa Mwenyezi Mungu waliokuja, pia katika kutubia ndugu zangu kuna sababu, ni miongoni mwa sababu za mafanikio, kwamba wewe unapotubia basi unakuwa ni moja katika watu waliofanikiwa. Ndugu yangu katika imani, na kufanikiwa kunapelekea mambo mawili, ni kufanikiwa katika mambo mawili na wala sio matatu. Jambo la kwanza, adhafru bilmatlubin, kwamba unakuwa umejipatia kile ambacho kinachotafutwa na watu wote. Watu walikuwa wanapigana vita jihadi kuitafuta pepo, watu wanatoa mali zao kuitafuta pepo, watu wanafanya ihsan kuitafuta pepo, watu wanafanya ibada mbalimbali kuitafuta pepo. Sasa wewe unapofanikiwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu, basi ni moja katika sababu za kufanikiwa, na moja ya kitu ambacho unachofanikiwa nacho unakuwa umejipatia kile kinachotafutwa na watu wengi. Jambo la pili ndugu zangu, unakuwa ni umefaulu, annajahu min almarhubi, unakuwa umeokoka na kile kinachoogopesha watu wote. Ndugu zangu, umefanikiwa kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu na pia umefanikiwa kuokolewa na adhabu ya moto. Ndugu zangu katika imani, moto ni mkali sana. Hakuna mwili wa mwanadamu ambao unaweza ukavumilia moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu hebu tuangalie huu moto wetu ambao inasemekana ya kwamba ulipozwa katika maji miaka 70,000 ili uweze kuwa tayari sisi tuweze kuutumia. Huu moto tunautumia huu, tunapikia moto huu, tunawashia umeme na mambo mengine. Moto ndugu zangu huu tunaotumia hapa ulipozwa miaka 70,000 katika maji ili uweze kuwa tayari kwa matumizi ya mwanadamu. Sasa wewe huwezi kuhimili kushika kaa la moto katika kiganja chako, huwezi kuhimili kugusa angalau basi ile sehemu ya juu ya moto inayowaka, huwezi kuhimili. Mbali na hivyo, maji yanayochemka kwa sababu ya moto, japokuwa yale ni maji sio moto, huwezi kuhimili, nafsi yako haiwezi kuhimili kuweza kuyashika yale maji. Je, moto wa jahannam utakuwaje ndugu zangu? Sasa unapofanikiwa kutubia Ukatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa umeokoka na kile ambacho chenye kuogopesha watu, kile chenye kuwatisha watu. Ndugu zangu katika imani, maswahaba walikuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Maswahaba walikuwa na hofu ya huu moto ambao wewe unapotubia basi huwa unakuwa umeokoka na huo moto. Siku moja ndugu zangu katika imani, Mtume alikuwa amekaa na maswahaba zake. Baada ya kukaa na maswahaba zake akawa anazungumza na maswahaba zake masala yanayohusiana na dini. Lakini kulikuwa kuna yatima mmoja. Yule yatima alikuwa ameachiwa mirathi shamba, lakini alikuwa anataka kuzungushia lile shamba ukuta wake, yani ukuta wa lile shamba lake. Ikawa hawezi kupata nguzo ya kusimamisha ule ukuta isipokuwa ni mtende ambao upo yani kwa jirani yake. Yule yatima akamfuata yule jirani akamwambia, ndugu yangu bwana, unajua hali yangu ni ngumu, hali yangu ni sio nzuri, mimi ni yatima kama unavyojua, lakini nilikuwa nataka shamba langu nizungushie ukuta, lakini ukuta wangu hauwezi ukasimama mpaka niweze kutumia huu mtende wako. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu katika imani uweze kunisaidia ili niweze kukidhi haja yangu kwa huu mtende wako. Yule bwana akasema, bwana, mtende wangu bwana siwezi kukupatia Sheikh, la utika nakhla, siwezi kukupatia mtende. Akasema, ndugu yangu bwana, utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nisimamishie tu ukuta wangu. Yule bwana akakataa kabisa, kata kata bwana, mimi siwezi kukubali. Yule yatima atafanya nini? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume amekaa na maswahaba zake, akamshtakia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja nina shida na shamba langu, nataka kusimamisha ukuta, lakini tatizo ambalo lipo siwezi kusimamisha ukuta mpaka nitumie mtende ambao uko kwa jirani yangu. Nimemuomba yule jirani yangu, nimembembeleza anisaidie ule mtende, lakini bahati mbaya bwana yule amekataa. Kwa hiyo nakuomba, mimi sina pa kwenda, nimekuja kwako Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba umwite yule bwana basi uniombee. Yaani yule kijana akawa anatafuta wasita, mtu ambaye pengine atamfuata yule bwana aongee naye, ampatie, amsaidie yule yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia mtu yule bwana. Yule bwana akaja katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza kwamba wewe unapotubia kwa Mwenyezi Mungu basi unakuwa umepata kitu ambacho matlub, adhafru bil matlub, unakuwa umepata, umeshinda mashindano ambayo watu wengi wanashindana ili wapate ile zawadi. Angalia vizuri, nisikilize kwa makini ndugu yangu katika imani. Yule bwana alipoletwa akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'ti nakhla li akhika, mpe huu mtende huo ndugu yako, mpatie huo mtende ndugu yako afaidike nao, anufaike nao. Yule bwana akasema, la u'tihi nakhla, siwezi kumpatia ule mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia mara ya pili akasema, mpe huo mtende ndugu yako, hakika utakuwa na mitende peponi. Yule bwana akasema, mimi siwezi kumpa mtende kabisa. Mtume akaangalia upande wa kulia, akaangalia upande wa kushoto, atafanya nini sasa? Kama yule bwana angekuwa na imani ya kutafuta pepo, basi wala singekataa. Pepo iko mikononi mwake kwa mtende mmoja, sio shamba, mtende mmoja tu, kwamba autoe ili Mwenyezi Mungu ampe mtende mwingine peponi. Maana yake kwamba yule bwana atakuwa mtu wa peponi, hawezi kuwa na mtende peponi alafu yaishi motoni. Yule bwana akasema, la utihi nakhla, siwezi kumpatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa mara ya mwisho, akasema hivi, a'ti nakhlata li akhika fa inna laka nakhlatun fil janna, mpe mitende, mpe mtende huyu, mti huyu ndugu yako, hakika mti huyu huyu utaukuta peponi. Yule bwana akasema, la utihi nakhla, siwezi kumpatia mtende. Wanasema kana mimman haula, ilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa karibu wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabiyun wahid, kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Dahdah. Hatukuweza kusimamia jina lake, kuweza kufanya nani, kufanya research ili kuweza kumjua jina lake hasa, lakini alikuwa anafahamika kwa jina la Abu Dahdah. Yule bwana akaangalia kulia na kushoto, Yani kama ni kama vile mtu mwenye kiu, yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe ile nafasi ile mtu aipate, lakini wapi, haipati bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisha nguvu. Atasema nini tena? Kamwambia mpe mtende, kamuomba akakataa. Kamwambia basi ule mtende ukimpa sio kwamba umeukosa kabisa, utakuwa na mtende peponi. Yule bwana amekataa, akasema la utihi nakhla, simpi. Kuna watu walikuwa na roho ngumu katika hii dunia, tusifieni sisi wenyewe tu. Yule Abu Dahdah akamgusa Mtume hivi, akamwambia ya Rasulullah, araaita, waonaje mimi kama nikiununua ule mtende ule, je, nitakuwa na mtende peponi? Maana inavyoonekana ni kama huyu bwana hataki kutoa mtende biduni mukabil, hataki kutoa mtende wake bure, kwamba ni lazima kupatikana chochote. Sasa yule Abu Dahdah anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje kama nikiununua ule mtende ule mimi nitakuwa na mtende peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Dahdah, ewe Abu Dahdah, ukiununua ule mtende hakika utakuwa na mtende peponi. Lazima utakuwa na mtende peponi, sio kwamba utakuwa hauna mtende. Mwenyezi Mungu atakupa mtende peponi. Abu Dahdah akamsogea yule bwana akasema, bwana sikiliza bwana, hebu tuongee biashara. Angalia vile watu, wewe ukutubia tu unakuwa umepata kitu ambacho kinatafutwa na watu wengi, eh? Watu wanakipupia, wanakitafuta ili wakipate. Wewe ukakutubia tunakuwa adhafru bilmatlub, unakuwa umeipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Dahdah akamwambia tuongee biashara. Akasema haya, unaona biashara gani? Akasema unajua lile shamba langu lile liko pale Marikiti pale. Marikiti pale Mombasa pale, ama pale Dar es Salaam pale Kariakoo pale, unajua lile shamba lile, au kama ni Nairobi pale River Road pale, unalijua lile shamba langu, walifahamu lile? Au pale katikati ya City Riyadh pale Uleya, unalijua lile shamba ambalo liko pale? Au pale Tanga pale Ngamiani pale kuna shamba langu safi liko pale, walijua? Kama ni Kigoma kule pale Ujiji pale center, au pale Mwanga sokoni, nina shamba langu zuri, unalijua? Yule bwana akasema, nani asiyejua lile shamba bwana? Shamba zuri, mitende ina rutuba safi, kwa mwaka yani mwenye ile mitende anavuna mara mbili, na kuna bustani na ndani yake kuna nyumba, halafu kuna kisima cha maji. Akamwambia yule bwana, basi unajua lile shamba lile, lile shamba la kwangu mimi. Bwana akashtuka, lile shamba la kwako? Akasema ndio, lile shamba ni la kwangu mimi. Shamba zuri, lina rutuba safi, ndani yake kuna kisima, ndani yake kuna nyumba na kuna bustani ya kutosha. Alafu uzuri zaidi kwamba ile mitende yangu ni mitende bora, yani kwa mwaka ninavuna tende mara mbili. Akasema mashallah bwana, shamba zuri. Sasa Abu Dahdah akamwambia hivi, yule bwana anasubiria pengine wabadilishe mtende mmoja. Hebu angalia, nisikiliza vizuri ndugu yangu mtazamaji wangu. Asema unaliona lile shamba, unalijua vizuri? Ndiyo. Asema lile shamba hakuna asiyelijua. Akasema je, tena namuomba hapo Mtume swalla salam anashuhudia hiyo biashara, anaambia je, mimi kama nikikupa lile shamba lote? Allah, wallah, wallah. Abu Dahdah anamwambia ma ra'yuka madha tara in a'taituka mazra'ati kullaha, kama nikikupa lile shamba langu lote nikakupatia wewe, bihadhihi nakhla, kwa huu mtende mmoja tu, je utakubali? Uko tayari kunipa ule mtende wako ambao anaotaka huyu yatima, wewe uchukue lile shamba lote? Yule bwana vile tamaa ya mali, mtihani ndugu zangu, pesa mtihani. Kaangalia mbele, kaangalia nyuma, kaangalia huku na huku.
Alivyoangalia akaona roho inalipuka pap. Pesa ndugu yangu, maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule bwana asema hivi, nani ambaye anayeweza kukataa lile shamba? Bwana chukua ule mtende, chukua, nipe lile shamba. Abu Dahdah radhiallahu ta'ala anhu anacheka, anafurahi, uso wake unabashasha. Akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ishhad, shuhudia, ishhad, shuhudia hii biashara, ninauza shamba langu na kushahidishia wewe, uko hapa unaona, na uliuza shamba langu mukabil huyu mtende ili nipate mtende peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabasamu, anafurahi, anamwambia, ya Aba Dahdah, ninashuhudia. Biashara ikaisha. Abu Dahdah akauza shamba lake kwa ule mtende mmoja. Akamwambia hivi, akamwambia yule yatima, khudh minni hadhihi nakhla wastafid biha. Sio tena kwa yule bwana, ule mtende si wa Abu Dahdah. Anasema chukua kutoka kwangu huu mtende, chukua kutoka kwangu huu mtende, nenda unufaike nao. Nimeuza shamba langu kwa huu mtende ili niweze kupata mtende katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhafru bilmatlub, intabih, chunga, kumbuka, usisahau kwamba unapomtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi zako ulizozifanya kwa faida yako wewe, kwamba unakuwa umefaidika, umepata kile kitu kinachotafutwa na watu wengi kwa hali na mali. Ewe ndugu yangu katika imani, Abu Dahdah kauza shamba. Baada ya kuuza shamba, anamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, machozi yanamtoka, anamwambia ya Rasulullah, sio machozi ya huzuni, machozi ya furaha. Anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fahal alayya nakhlatun fil janna, ni kweli naomba unipe uhakika nitakuwa na mtende peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahi, anasema kam, sio mmoja, kam min izqi radah li Abi Dahdah radiyallahu ta'ala anhu. Amejipatia mitende mingapi Abu Dahdah peponi? Amepata vingapi? Ni vingapi atakavyovipata peponi? Kuna siku tulizungumza katika halaka na yule mwanamke ambaye ushungi wake ni bora kuliko dunia na vilivyomo, Abu Dahdah amejipatia. Ewe ndugu yangu katika imani, hawa ni maswahaba walikuwa wanatafuta pepo usiku na mchana kwa hali na mali, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu wanajua thamani ya pepo. Ewe ndugu yangu katika imani, sasa nachokuomba wakati tunamalizia malizia halaka yetu, usiwe mbali sana na TV yako, kwa sababu huyu Abu Dahdah ana watoto, ana mke, ataenda kuambia nini? Kwa haya machache ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie imani zetu kuwa ni zenye kupupa na kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, na atujalie kuwa ni katika watu wa moto, katika watu wa peponi. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sababu ambazo
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu hawaelewi.
Mtume alayhi salatu wasallam anasema ambaye anayeweza isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anatazameni baada ya kwenda ndugu yangu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Mwanadamu yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa sheitani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi. Akizungumzia kuhusiana na manyasi pia hatumsahau Nabii Yunus
kuhusiana na leo hii angalia tazama ambayo inayorejesha inayokiza uamini ya kwamba
baada ya kwenda Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wassalam.